Kumuinfluence mtoto kuna njia sita.
Okay.
Kwanza unatumia authority yako. Authority yako ikishindwa, unatumia testimonies. Yaani unatafuta watu ambao walipitia ile njia umepitia, alafu wanazungumza na mtoto wako.
Wow.
Ukikosa hiyo, unatafuta credibility, yani watu ambao wamepewa, they are credible in the society. Hata mtoto anajua kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ni wa sharafa ya aina fulani.
Yuko fulani.
Huyo mtu ndiye amweleze yule mtoto wako yale wewe uliopitia. Ama testimonies za watu ambao washafanikiwa, lakini wanaeleza vipi mama zao walipitia shida mpaka wao wakafanikiwa.
Wakafanikiwa. Sasa anazungumza yule ambaye anatoa testimony, sio wewe. Unatafuta watu ambao wana brand, yani katika jamii wametoka from zero na sasa wamekuwa a hero,
influential. Sasa wale ndio wanazungumza na watoto. Alafu una repeat ile positivity, not negativity, every other time by maybe telling the child, I don't want you to go through what I went through.
Through.
And the child says, what did you go through? Don't worry about that. You make sure you do your best so that you become better than me.
Best than me.
Mi nakaa Kisauni, wewe nataka ukae Kizingo, nataka ukae Nyali.
Nyali ama Kizingo.
Mi napiga mguu mpaka leo, wewe nataka upeleke gari.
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 Sasa there has to be progression, there has to be an improvement. And then there has to be a slogan. Slogan kwamba katika familia kuna sentence ambazo watu wanaitumia kuwekana moyo, kuzana, si ndio?
Motisha
Motisha, kwamba kesho yetu lazima iwe bora kuliko jana yetu.
kushinda jana yetu.
Kwa hivyo ni ile understanding lazima iwe itakuzwa.
Itakuwa
Kwa hivyo mimi nasema parenting is a responsibility that has to be taken very positively, is a responsibility that is built on pure relationship. Parenting is a responsibility of wanting more for your child than you want for yourself.
for yourself.
Yourself,
So you are always aspiring for greater things for your child than for your own self.
Child.
Parenting is about engagement, encouragement, okay, talking to the child, spending quality time with that child. Parenting is navigating through the life of that child and then negotiating with them on what they should do in order to get what they want. Parenting is correcting, rewarding timely. You don't wait. What you can do today, do today. Don't wait until tomorrow.
Tomorrow.
Parenting is about taking the responsibility of inspiring this child to desire good and greater life. Parenting is about giving the spirit to the child so that they don't give up very easily when they face challenges of life. And parenting is helping your child grow. Don't make a child remain a child even when they are 30 years old.
Bado wamebaki watoto.
But watoto. Help them to grow. It is good to allow a child to be a child, but don't allow them to extend that childhood into their adulthood.